Baba wa mbinguni kwa ajili ya asubuhi nyingine ya leo ambao ametupa kibali tena kuweza kuwa mbele za uso wake kwa ajili ya kumwabudu siku ya leo. Hakika Mungu anatupenda na ni Mungu anayetujali na kututhamini sana kiasi kwamba amemtoa mwanaye pekee Yesu Kristo ili sisi tuwe na uzima wa milele. Zaburi itakayotupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo ni Zaburi ya 97. Zaburi ya 97 kwa ajili ya tafakari ya kwanza ya asubuhi siku ya leo katika jina la Yesu. Zaburi ya 97. Tasoma katika jina la Yesu. Bwana ametamalaki, nchi ishangilie, visiwa vingi na vifurahi, mawingu na giza vyamzunguka, haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake. Moto utangulia mbele zake, naye huwateketeza watesi wake pande zote. Umeme wake uliuangaza ulimwengu, nchi ikaona ikatetemeka. Milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Na waaibishwe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi miungu yote, msujudieni yeye. Sayuni imesikia na kufurahi, binti za Yuda walishangilia kwa sababu ya hukumu zao. E Bwana, maana wewe Bwana ndiye uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. Enyi mumpendao Bwana, uchukieni uovu. Walinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Nuru imemzukia mwenye haki, na furaha wanyofu wa moyo. Enyi wenye haki, mfurahieni Bwana na kulishukuru jina lake takatifu. Mungu akubariki. Asubuhi ya leo tunaenda moja kwa moja katika somo la asubuhi. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena saa hii. Tunainua mikono yetu juu na kuabudu wewe ambaye ni Mungu usiyeshindwa, Mungu uliye mkuu sana, mtawala, muumbaji na mwenyezi mkuu wa dunia hii. Asante kwa kibali cha leo Bwana, kutupa neema na nguvu hii kuweza kufika nyumbani mwako kuabudu. Hakika wewe ni mwema, wema, fadhili na huruma zako Baba kwetu sisi ni mpya kila asubuhi. Asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Asubuhi ya leo tunaomba sasa Baba, yule kiongozi mkuu wa kanisa, Roho Mtakatifu msaidizi pekee, apate kwenda kutawala ibada hii na kutuongoza mwanzo hadi mwisho. Nena nasi Bwana, tufunulie yaliyojificha sirini. Yesu Kristo, ukajimulikie njia na kutupa neema ya kujua wewe zaidi. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa pamoja tuende katika somo la kupata nguvu mpya. Kupata nguvu mpya. Kupata nguvu mpya. Kupata nguvu mpya. Na naomba tuangalie kitabu cha Isaya 43:19. Isaya 43:19. Isaya 43:19. Nitasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipua. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kuna wakati unachoka, kuna wakati mambo hakuna jipya. Ndio maana kuna watu katika masalamu zao wanasema kuna jipya, kwa sababu yale mambo ya kawaida tuliyozoea tumezoea. Maisha yako vile vile. Kama kuomba kwa ajili ya mambo fulani, umeomba sana, hakuna kinachotokea. Unahitaji nguvu mpya kwa ajili ya kusonga mbele. Isaya sura 40 ule mstari wa 30 anaongea lugha ambayo inafanana na hiyo, naanzia 29 mpaka 31. Anasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Hata vijana wataanguka, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu hawatazimia. Mpendwa, hebu angalia kwamba tumemgoja Bwana kwa muda wa kutosha. Sijajua umekuwa ukimgoja Bwana kwa ajili ya nini, na mtu yoyote ambaye anamwamini Mungu lazima anamgoja Bwana. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa lazima kuna jambo unalitarajia, unamgoja Bwana kwa ajili ya hilo, na unaona siku zinakwenda, miaka inakwenda, hakuna jipya. Leo Biblia inatuambia nitafanya jambo jipya, nitatengeneza njia jangwani. Jangwa huwezi kutengeneza njia. Jangwa ni hali ambayo ni mbaya ya kutisha, mbovu, lakini anasema nitatengeneza mito ya maji nyikani, sehemu ambayo huwezi kutegemea, katika nyika pana ambazo hakuna mvua, hakuna hata tone la kitu, bado Mungu anasema ninaweza. Yuko Mungu anaweza kufanya jambo ambalo alijawa likaweza kuwepo. Mungu ana mipaka. Ndio maana tunasema katika uponyaji, Mungu ana spare parts, ana spare parts za kila kiungo cha mwili wako. Katika masuala ya maisha, usiogope kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Maadamu ahadi zake zimesema hivyo, simama, tafuta ahadi za Mungu, afu sema Baba, ninakusimamia na kusimama na wewe kwa ajili ya hii. Na Mungu ni mwaminifu. Kwa naomba nikutie moyo kwamba katika jangwa unaliona, Mungu atafanya maji, Mungu atafanya njia. Unapoona hakuna njia, Bwana atatengeneza njia. Ndio maana kuna mwimbaji alisema, najua Bwana atafanya njia. Pale ambapo hatutegemei, Mungu anaweza. Tunapoenda kwenye maombi ya asubuhi, ninaona kila mtu akipokea nguvu mpya ya kusonga mbele. Tusimame. Sema, Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninaomba utakaso wa roho yangu, mwili wangu na nafsi yangu. Naomba Baba, kwa dhambi yoyote ambayo naijua au nisiyoijua, e Bwana, kwa damu ya thamani ya Yesu nisamehe katika jina la Yesu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kile kichwa cha shetani, yule nyoka ambaye amekuwa akipambana na maisha yangu, ninaomba akatwe vipande vipande na kuangamia kabisa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikachukue nafasi ya kuisaidia pale ambapo pana nafasi kwenye msingi wa maisha yangu. Utengeneze upya Bwana, niinue Bwana katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuke katika maisha yangu na kuvunja kila aina ya mawazo hasi, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kuchoka katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu chemsha na kuangamiza kila uchafu katika mwili wangu. Baba, ninaomba kama maji yanavyochemka, chemsha uchafu wote na kuondoa kabisa katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu angamiza, moto wa Roho Mtakatifu unguza kila kazi ya shetani katika damu yangu, katika mawazo yangu, katika macho yangu, katika masikio yangu, katika miguu yangu, kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu shuka juu ya maisha yangu, yapange upya maisha yangu kwa ajili ya kupokea matendo ya Mungu, kwa ajili ya kupokea mipenyo ya miujiza katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kaburi lolote ambalo limechimbwa kwa ajili yangu likamzike aliyechimba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ambayo inaendelea kupigania matatizo yangu yaendelee juu ya maisha yangu, naomba nguvu hiyo kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ya aibu katika maisha yangu ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba Baba, nguvu yoyote, moto wowote wa mateso kinyume cha uhai wangu, kinyume cha maisha yangu, kinyume cha familia yangu, ewe moto, sikia sauti ya Bwana, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Malango ya kuzimu yapate kushindwa na yasiwe na nafasi juu ya maisha yangu. Ile funguo uliompa Petro kwa ajili ya malango ya mbinguni, ninaomba niipate sasa. Nitakalofunga duniani na mbinguni hilo limefungwa, nitakalofunga mbinguni na duniani limefungwa, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, aina yoyote ya unabii juu ya Sako, taja jina lako, aina yoyote ya unabii juu ya Sako, e Bwana, aina yoyote ya unabii juu ya Sako, Baba, ninaomba unabii mwema ukapate kuamka na kutimilika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, unabii wowote wa shetani juu ya Sako ninaomba ukapate kufutwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya mafia wa kishetani, ya mafia wa kishetani ambao wanafanya kazi kinyume na maisha yangu, kinyume na mafanikio yangu, ewe mafia, kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, shetani asithubutu kunizika, shetani asiwe mtu wa kunizika mimi, bali nikamalize wema kwa wema mzuri maisha yangu chini ya jua. Baba, nikamalize kwa uzee ulio mwema. Baba, nikamalize kwa ushindi kila mahali katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba aina yoyote ya maandalizi ya maziko ya maisha yangu ambayo shetani ameyafanya, ninaomba hayo maandalizi futika, futika, futika katika jina la Yesu. Aina yoyote ya matamko ya kizimu, aina yoyote ya matamko ya kishetani, aina yoyote ya matamko ya nguvu za giza juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya huduma yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya matatizo ambayo yametengenezwa kinyume cha hatima yangu, ewe matatizo, kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu ninarejesha kwa moto, kwa nguvu na kwa mamlaka chochote ambacho adui amekiiba kwenye maisha yangu. Mungu wangu, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Ninaomba asubuhi ya leo nguvu yoyote ambayo inamcheka Mungu katika maisha yangu ikapate kufa kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ambayo inamcheka Mungu katika maisha yangu ikapate kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen, amen. Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Tukaende pamoja tuseme kuhusu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amina. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Ongera kuja kwenye ibada ya asubuhi. Endelea kuombea taifa, endelea kuombea watakatifu na kutamkia siku njema leo. Mkono wa Bwana ukaende pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen.